Huyu anasema hivi, dokta, mimi ninapofinya matiti yangu huwa nasikia yanauma, pengine huwa nasikia kama yanaanza kujaa alafu yanawasha. Sasa hapa inaweza ikawa ni kawaida au isiwe kawaida. Sasa kama hujanifollow hakikisha unabonyeza kalama ka kujumlisha ili uweze kupata video mbalimbali ambazo nitakuwa nakuletea. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kufahamu, hii inaweza ikawa ni normal kwa mtu ambaye yuko period, sawa? Kwa yule mtu ambaye yuko period inaweza ikawa ni kawaida, lakini hata kama uko period isiendelee mara kwa mara, manake ukifinya ukisikia yanauma au hata kama ukufinya ukisikia kwamba yanaanza kuuma, basi hiyo inaweza ikawa ni kawaida, lakini isizidi, iwe na kikomo. Kuna sehemu ikifika inaweza ikapoa, lakini isiendelee mpaka unakuja kumaliza period wewe unaanza kuhisi changamoto hizo. Lakini kitu kingine, inaweza ikawa sio kawaida kwa mtu ambaye hayuko period. Ikiwa haupo period na unaanza kupata matiti yako yanajaa, unaanza kuhisi yanauma, ukifinya unasikia yanauma zaidi, au unaanza kupata miwasho kwenye machuchu pale. Sasa hii inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaashiria kwamba tishu zako za matiti zimeshindwa kufanya kazi. Sasa kama utaendelea kulidharau hili changamoto, unaweza ukapata saratani ya matiti moja kwa moja. Sasa hakikisha unafanya uchunguzi haraka zaidi ili uweze kupata namna gani ya kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Kama umejifunza zaidi, basi unaweza ukabonyeza kalama kekundu ili uendelee kupata video ambazo zitaendelea kuja.